Mtoto sasa hivi ameshavuka boda,
Huyu daktari nisaidie kweli.
hayupo.
Kwanza ni wewe umekuwa the cause of all of this.
Ui, hey, sasa the cause of love.
Kama si wewe ningekuwa na mtoto wangu.
Mimi sijaiba mtoto. Mimi sijaiba mtoto wa watu.
Kama ungekuwa royal kwa bwanako ningekuwa na mtoto wangu.
Oneni huyu.
Nataka nikufanyie nini?
Kwani umevu hebu nikutoe kwa
Siwaachilii.
Hebu mwambie ananiumiza, hebu mwambie ananiumiza.
huyu. Hebu hebu tukutoe kwa huyu.
Hi guys, tumetembea sana. Tumepigiwa simu na
Kama tumeparara.
mpaka na Doreen.
Nimeparara.
Tulipigiwa simu nani sisi? Tulipigiwa simu na Faith.
Fei.
Akasema mtoto wake amepotea. Sasa mwenyewe namza kwa wapi hataki kusema, anambia place tunaenda tumpati. So finally tumekuja hapa. Tumetembea.
Tunaona masiba anakaa chini.
Lakini huyo madam I think kierere ndio
Hata nimejisahau.
Kelele ndo ilifanya.
inamramba tu.
Sisi tulimwambia na sina nini, by the way sister yake alimtishia.
Mtu anapotea aje?
Sister yake alimwambia atamfanyia kitu hata wai nini. Unaona sasa?
Sasa umejua.
Ona kelele.
Unacheka.
Sasa umejua.
Hujaizaa ndo maana.
Ah, sijaizaje.
Pia cheki, ona.
Huyo dema alikuwa na kelele.
Pia yeye acha kierere, pia yeye ni wa kierere.
What is? Ah.
Akajaza kataza katasema.
Eh? Sasa unaona?
Ndo kataongea.
Unaona kama huo dem, huo kama
Hajui uchungu ya mtoto.
Mbona wako careless?
nani? Umejua tuwezi sema eti ni sister, ndio maana pia sisi. Ha?
Tuko sure, huwezi judge.
Hatuko sure, hatuwezi judge.
Hatuwezi judge.
So umejua usikue
Lakini mara ya mwisho tukitoka pale kule nyumba ule sister yake
Maadui ni wengi.
maadui ni wengi.
alimfanyia, si alimtishia.
Maadui ni wengi.
Huwezi judge, basi tusijudge, unaweza shikwa.
Usijudge
Ana nani?
Saizi ukipelekwe tu wewe uende useme ulimuona.
haraka hivyo.
Uko na evidence.
Huyo ni first suspect.
Ha?
First suspect.
Sasa pia si pia wewe ni za.
Ndio mdomo yako itakuponza.
Haya, sawa.
Acha tu
Kwani tuna kiburi.
Guys, umesikia video imesema nimechapa, nilikuwa kwa nyumba.
niponze lakini ni first suspect. Eh, unaona eh?
Nilikuwa kwa nyumba, nikatolewa mbio. Sasa ikabidi usia story mimi pia nimezaa katokangu najua uchungu ya mtoto.
Hata sijakula.
Adori.
Hey.
Naongea mingi.
Ah, si hatujakula, umekula.
Hebu tuende.
Story yake inakuanga tu, wewe unafikirianga tu chakula wewe.
Bana, kiroma tu.
Kiroma 24/7 ni mdishi mdishi.
Kwani ni dhambi sasa, imekuwa dhambi.
Eh?
Ukikula sana unaenda kwa shetani.
Kwa dhambi.
Kwanza wewe kukuwa rahisi ni chakula wewe.
Chakula tu ukimwekea chakula dawa, unamuwai.
Na hiyo jamaa shut up.
Yes, na kabonda zini mtaniwe ya radhi.
Aha, nataka kugonga una hey.
Ni maisha. No, hatujui place yako ama mnajua penye.
Maybe tumtafute yao.
Ndio huyo. Sikia sauti.
Nasikia mtu analia ama ni nini inalia?
Eh.
Oi, parapanda imelia sasa.
Hey. Hey.
Mtoto wangu.
Mtoto wapi?
Mtoto wangu.
Kwani umekufiwa nini?
Usiongee hivyo Doreen na wewe.
Dai.
Oi, mtoto.
Mtoto amefanya nini? Mtoto amefanya nini?
Mtoto amefanya nini? Ama umekufiwa na utuambii?
Oi, mtoto wangu.
Mtoto wako wapi?
Mtoto wangu amepotea.
Ukifanya nini?
Oi, nilikuwa nimeenda duka nikamwacha kwa nyumba. Oi, kurudi sijampata.
Umeenda polisi?
Oi, mtoto wangu.
Umeenda polisi wewe?
Umeenda polisi?
Mimi sijaenda mahali mniache. Naomba mniache. Oi, mtoto wangu.
Usaidia aje baby?
Naomba mniache.
Nasema
Mi sasa hapa tena mimi naweza mwambia sasa yule
tunaweza report kesi kama 24 hours sijaisha stop.
Naomba mniache. Mister.
tunaweza report lakini huwezi take
Why take action? Why take action? Kwa 24 hours ishi.
Oi, mtoto wangu.
Umepigia Jennifer simu?
Oi, mtoto wangu. Haiwezi kuwa Jennifer, sijui ni
Babake na babake.
Mimi napenda Jennifer.
Jennifer ni sister.
Shida ya huyu sasa Jennifer anapenda Jennifer.
Na babake unaishi na babake.
sasa unamtetea aje?
By the way,
Maybe baba anaweza kuja ibe mtoto.
Jennifer hawezi chukua mtoto wangu anitese.
Tumuulize. Kwa karibu at least muongelee.
Jennifer hawezi nitesa.
si umuulize, si yako hapa, si umuulize.
Jennifer hawezi nitesa hivi.
Na baba mtoto?
Hawezi kuwa babake juu hata nimemwambia akashtuka.
Sasa mtoto ni ghost.
Msichana kinaongea. Msichana anaongeanga uchafu huyu.
Oi, mtoto wangu.
Shida ni hata
Muuliza tu swali.
Si ndio?
Hebu mpe simu basi.
Oi, mtoto
Mtoto
Si uko serious
wangu.
amekuwa boy.
manze, hii ni ke. Umejua hata wewe utalaumiwa bure.
Oi, mtoto wangu.
So nalaumiwa na nini?
Utalaumiwa bure.
Oi, lakini msinipigie hapa kelele.
Na nini? Mimi sijaiba mtoto wa watu.
Hamwezi nisaidia mtoke hapa.
Tumezunguka tutafuta, tunakupigia simu ushiki
Cheki Fei.
Yawa.
simu.
Oi.
Fei. Kwani mtoi uliacha aje?
Nakupigia simu ushiki, tumezunguka. Unawe nakaa town sameni tu.
Oi.
Imagine kila mtu.
Unaweza shika simu ukiwa kwa situation kama hiyo. Unaweza shika simu. Ikiwa unaweza shika hiyo simu.
Fei ni Fei, mfanye aje msimame tuongee tujue tunasaidiana.
Ikiwa unaweza.
Kuja sitajua I feel your pain.
Hadi kama mnaweza leta hapa mtoto wangu tunaweza ongea. Lakini kama mwezi mniwache.
Sasa tuko na mtoto wako. Hatushuku sisi.
Na huku ni wapi? Tunaweza enda police station gani?
Ai, mimi sijui.
Hebu sogea karibu wewe pia.
Mimi naomba uniache.
Sogea karibu.
Achana na maisha yangu.
Oh, nisongee karibu.
Eh, msimuongeleshe pia.
Police station iko hapa ni gani?
Kwanza ni wewe umekuwa the cause of all of this.
Ui, hey, sasa the cost of love.
Kama si wewe ningekuwa na mtoto wangu.
Mimi sijaiba mtoto. Mimi sijaiba mtoto wa watu.
Kama ungekuwa royal kwa bwana wako ningekuwa na mtoto wangu.
Oneni huyu.
Nataka nikufanyie nini wewe? Kama ungekuwa royal kwa bwana wako mtoto wangu angepotea.
Hey, huyu msee.
Masi mbona mlikuja kwangu?
So mambo ya mabwana inatoka wapi hapa wewe?
Masi mbona mlikuja kwangu?
Hebu excuse me.
Surely.
Hapa inafaa nini sister yako si mimi.
Kama si nyinyi haingefanyika.
Ebu wewe.
Masi mbona mlikuja?
Kosa nini?
Wewe kwani
Siwaachilii.
Devi.
umevu ebu nikutoe kwa huyu.
Hebu mwambie ananiumiza, hebu mwambie ananiumiza.
Ebu tukutoe kwa huyu.
Sasa unatoa nguo.
Ndamwachilia kama nimeona mtoto wangu.
So hivi ndio mtoi atakuja.
Simwachi.
So hivi ndio mtoi atakuja.
Simwachi. Ukitaka nimwachilie mnipe
Hebu shika hivi.
Sasa
mtoto wangu au mtu siwaachi.
Fei.
Nakwambia nataka mtoto
Unaniumiza.
hivi ndio mtoi atakuja surely.
wangu. Hapana.
So hivi ndio mtoi atakuja.
Kama si wewe kwa roho kwa bwana wako mtoto wangu simwachi.
Tunataka kusaidia na wewe unajifanya hivi.
Wewe nini, hatuwezi kusaidia hivi, hatuwezi kusaidia hivi.
Simwachi. Nataka nione mtoto wangu ako wapi. Hapana, kama si wewe
Hata wewe
Nini what is
mambo
utabidi utulie
this?
ingefanyika.
sasa. Ukitulia ni sawa.
Mama si kuja kwa nyumba yangu na mainterview masi.
Hizi aibu nafanya. Fei niache nawe.
Sikuachilii, sikuachilii, nataka mtoto wangu.
Unaniumiza. Unaniumiza.
Hebu basi tutoke hapa. Kwanza huyu mwanamke hata amepagawa.
Tulie. Tulie.
Hey.
Tulie.
Wewe unataka kukwama na
Wewe huyu wewe.
Tulie.
wewe unataka tukusaidie na unaanza kuleta kimbele mbele.
Kusaidia, so ulikuwa tupigia simu ukiwa.
Usiniambie mambo ya kimbelembele kama si mtoto wangu angepotea.
Ai, hapana.
Sasa sisi unatushuku.
Wacha niwaambie huyu nini, huyu pia anaweza kuwa amepanga na hiyo sister yake ndio wakuja watuwekelee vitu hivi.
Si ndio?
Masi.
Walai,
Nakwambia hujui penye
Wewe nini, this is not right.
Yaani
Naona tu twende, naona tu twende juu
Kwa mzazi ni kuja ujifunze, kwa mzazi ni kuwekelea watu vitu.
tumekuja kusaidia mtu na anatuwekelea. Sasa mimi nijiondoe bana.
So umenitaka kwa mfano.
Hakuna haja kusaidia mwenye siwezi.
nza kuwa umeniua.
Bwana unasaidia mtu mwenye hawezi saidika.
Wao wanaweza kuwa kwa nini wamepanga jama na sister yake ndio wakuja watufanyie hivi.
Nitafutie mtoto. Tulipanga njama na sister yangu saa ngapi? Ulituona tukipanga njama, uliona tukipanga njama.
Wewe na wewe sister yako ndio mnafaa mseme penye mtoto wako.
Mimi naweza panga njama mtoto wangu kupotea. Nakwambia usinije.
Hata mimi niishie mimi.
Hebu tuendeni masi.
Mimi sitaki story.
Don't like this. Kaa hapo. Ujisaidia wewe mwenyewe.
Kama nikuja, tuongee kidogo.
Don't like this. So what is this? Sasa mtu anatuita hapa akuja tufanyie madharau.
Hebu kujeni.
We don't like it.
Wewe ni mgonjwa? Jaka you okay?
Hapa.
Ni huyo mwanamke alimuumiza. Anaweza kuwa huyo mwanamke alimpiga mbavu ama ameshamroga mbavu.
Nafaa ni hospitali.
Amemroga. Ashamroga.
Unagonjeka wapi?
Nasikia tu hapa hivi.
Ndio hiyo urogi. Ndio hiyo.
Hapa kwa mbavu.
Daktari hakutoa yote. Hakutoa yote. Ndio hiyo.
Kwa nini wewe unakuanga na kiherehere?
Kiherehere gani? Naongea ukweli, unasema niko na kiherehere. What are you saying?
Bado analia.
What are you saying?
Amelala. Analia bado. Huyu mwanamke samsaidia aje kusema tu kweli. Mimi ni mbaya kweli.
Hatuwezi saidia mtu hawezi saidia.
Kaa tuvuta miguu nataka kutuvunja miguu.
Tuende.
Ongea.
Huyu ni kama alirogwa na huyo demu. Washamroga.
Nani hapa uende hospitali to be honest. Sasa ile daktari amsaidie.
Daktari ni kama hakutoa mapepo zote. Kazi zilibaki zile.
Nitaangalia.
Uliumwa kuanzia when?
Ili nianze kuanzia juzi juzi hapo hivi.
Ndio hiyo.
Tangu na Jennifer.
Oh, hii imeenda. Ndio hiyo sasa.
Hapa hapa hivi. So umejua ndo maana naumia. Naye Masi.
Jennifer hakumaliza kazi.
Kwa nini wewe uko
Sasa na Jennifer kwanza tafadhali.
Sasa is it bad?
pale natuanga tu.
Nani Doreen?
Nikileta suggestion wewe
Cheki, cheki.
Doreen.
unakasirika.
Mercy Junne.
Doreen, tafadhali heshima.
Heshima gani?
Cheki, Mercy June.
Jennifer na ako hapa kweli? Mbona Jennifer hapa?
Hayuko hapa lakini si huyu alirogwa.
Achana na story ya Jennifer.
Cheki Mercy Junne. Umejua si poa Devi. Si poa. Kama sisi tunakuja kusaidia mtu na sisi ndio anatubadilishi.
Unatugeuzia bana.
Umejua hata kama ni wewe, hata kama itaonwa kwa kamera, si poa. Watasema eti kumbe hii ndio kitu tunafanya. So umejua akisema hivyo, mimi na suggest tunaweza rudi tuongee na yeye.
Sasa akilia ni solution. She's crying.
Yes.
Kulia si solution.
Nataka kumsaidia.
Ha?
Ndio amenivuta, ona vile nakaa tu.
Kulia si umejua
Unakaa nakaa chokora. Guys, just look at me. Nakaa aje? Unaona vile nakaa.
Unasaidia mtu hataki kusaidia.
Ona tu sasa nimevaa kubwa kubwa, tunataka kusaidia mtu alafu anipigie simu asubuhi kwa nyumba. Imagine. Anatoka mbio kukuja anapigia wa simu kwa ita. Alafu anavuta manguo akivuta matrouser.
Umejua sasa ile
That not her.
Sasa tunaweza fanya sasa Masi ni kwenda hapo tumuulize mtoto alipotea lini, kama
tumsaidie.
Devi, na tukichapa.
ni ukweli. Na kama ni ukweli, si atakubali aende aandikishe statement. Kama ukisikia amekataa, wewe hujui hizo ni propaganda zake na sistake. Anajaribu kupanga.
Devi mtaenda leo mtaniambia niwapatie mic. We? Nitakuwa nyuma
Sawa.
Na leo hadi huyu unaona leo huyu amechange tissue.
yenu, shikilia hivi, shikilia.
Sasa kama nini?
Dori.
Nataka kugongwa, unajua unaongea sana.
Usiandike.
Unajua unaongea sana.
Sasa mnataka kunigonga ule aniekele tena wewe unipige hawa.
Wewe, usinitafute.
Doreen, tafadhali.
Tako
Kuwa mstaarabu kidogo mtani.
I was
Tuongea sana, karibu.
nilikuwa na nani na namwambia ukweli sasa.
Walibaa maneno kuliko siku ya game.
Mtoto wangu ako wapi?
Fei.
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 Hebu nyamaza. Hebu nyamaza tuongee. Hebu nyamaza tu.
Mtoto wangu mmempata. Mmepata mtoto wangu.
Sasa tuna mtoto Fei.
Kama mjampata achana na mimi.
Tulikuachia kwa nyumba.
Niendeni tu.
Fei.
Oi, Mungu wangu, mtoto wangu ameenda wapi?
Hebu mwambie nilikuwa nimesema.
Unaweza nyamaza tu tuongee kwanza.
Unataka tufanye nini? Achana na mimi.
Okay, kama unasema mtoto alipotea, unaweza kubali tu tukaandikishe statement? Uko sawa na statement?
Mimi niko sawa, bora nipate mtoto wangu.
Nakataka umemuulizia.
Unasema ni sisi.
Mimi kitu nataka nimemuuliza, ameniambia hajaona mtoto akiingia kwa plot.
Si unasema ni sisi.
Unataka nikwambie nini ndio nielewe?
Pia hasira itasaidia sawa.
Nataka mtoto wangu.
Hasira isaidii popote.
Asiamke basi tuende story ya haraka haraka.
Sasa Fei. Si tunaweza teremka tuendeni station tuandikishane.
Watu ni wagonjwa hadi Fei.
Ndio maana hata pia mimi sisikii poa.
Mimi bora ni promise ndapata mtoto wangu tutaenda.
Hatukupromise, we just try.
Hatukupromise lakini tuna try kama tutaweza mpata.
We just try, we just want to try.
Ni afadhali hii maneno iende kwa police station kwa sababu hii inaweza kuwa ni njama yake na sister yake wanataka kutunini.
Fanye basi, fanyeni hivi kwanza, acha nipigie daktari.
Jamaa na sister yangu umeniona naweza panga njama na nianze kulia shughuli.
Acha nipigie daktari simu, sikia anatuambia aje kwanza.
Amuka basi tuende. Amuka very fast.
Tusikie. Sawa.
We are tired.
Acha nipigie daktari simu nisikie anasema aje.
Mtoto wangu.
Daktari anaweza tuambia ukweli by the way.
Mtoto
Da, kama Jackie tutafanya. Ama ende kwa gari.
Unalia tu free of charge.
mtoto wangu.
Why are you crying?
Cheki ona David, mkisikizana na yeye mtanipata kwa gari. Ndio maana mimi
Pia naumia.
Sawa sawa.
naumia ni mbavu.
Mtoto
Sawa sawa.
Pole yake. Daktari ashiki simu.
mtoto wangu.
Sasa uamke sasa ukilala hapo chini na kusaidia na nini surely?
Acha nijaribu mara ya mwisho, asiposhika.
Hey.
Asiposhika ni hivyo.
Dunia simama nishuke yawa.
Aki Doreen, don't you understand anything.
Ha? Ah ah.
Unaongea tu.
Leta mtoto wako atapotea ndo utajua sasa ni kusema ni.
Mtu akitaka hata kusaidiwa, si anaamuka yawa anasaidiwa.
Utakapitia. Utakapitia.
Wewe mbona aliachanisha mtoto ovyo ovyo? Kwani yeye ni mama wa aina gani? Unaacha tu mtoto wa unaenda kwenye unaenda. Ulikuwa wapi by the way mtoto akipotea?
Naomba uniache.
Kuacha aje? Amuka my friend.
Toka penye niko uende.
Hello daktari. Hello. Hello daktari.
Yes, habari.
Salama.
Kwema.
Hatuko wazima. Nasikia kuna kelele kwa hapa kwa background.
Ndiyo, ndiyo.
Dadake Jennifer hapo namkumbuka.
Ndiyo, ndiyo, namkumbuka vyema.
Hiyo siku tulikuwa hapa tukatoka,
Mm.
mtoto wake akapotea saa.
Ndiyo, ndiyo.
Mtoto wangu.
Hilo nalitambua kabisa, manake nimeweza kuona katika mtambo wangu na nimeona simu yako ikiweza kuja.
Sikiza, mpenzi nyamaza kidogo usikie daktari.
Unyamaze usikize.
Sikiza.
I can't entertain this.
Ndiyo, manake tulipokuwa kwake hakuweza kuwa na nidhamu na aliweza kufukuza watu. Sikukuwa na wakati ambao nitaweza kumweleza katika hilo, lakini yeye alikuwa na kiburi na kufukuza watu. Nikaweza kuona hakuna haja ya kuweza kumsaidia katika hili. Nilijua hilo linaweza kutokea.
Daktari sasa za kuuliza mtoto ako wapi? Juu anashuku dada yake, anatushuku sisi, sasa sielewi.
Mtoto sasa hivi ameshavuka boda,
Huyu daktari nisaidie kweli.
Mtoto hayuko Kenya.
hayupo nchini, hayupo kabisa.
Daktari,
Ndiyo, ndiyo,
kwa heshima tu ama kwa upole, angependa tu kujua mtoi ako wapi na ako salama ama juu jue ni mzazi.
nipo. Mtoto hayupo hapa nasi, ameshavuka boda huyo.
Oi, daktari nisaidie wajabani, daktari nisaidie.
Hayuko Kenya?
Daktari nisaidie, mtoto wangu yuko wapi?
Ndiyo, ndiyo, hayupo hapa.
Daktari nisaidie kweli, nisaidie mtoto wangu yuko wapi?
We.
Oi, nisaidie.
Sawa daktari.
Oi, nisaidie.
Ndiyo, ndiyo.
Sawa.
Haya.
Sasa ni wewe, angalia daktari akusaidie.
Oi, mtoto wangu yuko wapi?
Ni wewe.
Raundi asiende na kiburi.
Oi, hii dunia sina umuhimu tena.
Aende sasa akinyenyekea. Hiyo kiburi yake ndio imemleta hapo.
Hii dunia sina umuhimu tena.
Ndio hiyo.
Heri nife.
Tutakusaidia, that is ukihamba. But for the sake of mtoi, hata kama utakuwa mkali, mimi nitakusaidia upate mtoi. Kwa daktari.
Sawa, Faith.
Tuna muhimu tena.
Faith.
Akimase nifanyie hivyo ndashukuru.
Aya, simama uende kwa nyumba basi.
Akinisaidia ndashukuru.
Sasa kumuongelesha. Muongeleshe nawe.
Mimi unajua mimi siongeagi vizuri sana, nikimwongea niongele vibaya. Ah, sikii mimi anisikii sana tu.
Devi, jaribu simama.
Akinisaidie mtoto wangu akuje.
Mbona simame juu yake ashajionyesha.
Hebu simama, daktari anakushughulikia. Hebu simama. Simama basi. Simama.
Mami, msaidie.
Simama, simama. Daktari amesema atashughulika.
Ai, sasa nashughulika lini kwenda
Kiburi
Doreen.
mtoto wangu hayuko?
chake, kiburi chake hichi. Sisi tulimuonya hakusikia. Kila mtu apambane na hali yake.
Devi, mpeleke kwa nyumba. Sio nakumbuka.
Sawa. Viatu zake ziko wapi?
Sasa hizi hata anaweza nipea chakula.
Hana.
Ama na viatu.
Hana viatu.
Nisaidie mtoto wangu yuko wapi?
Enda kwa nyumba kwanza, Fei.
Twende, twende, twende kwa nyumba,
Enda kwa nyumba relax.
Viatu zake wacha nimtafutie.
twende kwa nyumba.
Anaweza msaidia kutafuta viatu.
Ni hivyo, ni hivyo, ni hivyo.
Oh, guys, wacha tumsaidie tuone. Juu sasa ni mzazi amekuwa rude, but sasa unajua mtoi ako innocent. Tuwezi chukua grudge ya mamake tuwekee mtoi. Mtoi ako very very innocent.
We
Na guys, me I can't judge.
can't judge.
Niseme hebu waenda Doreen.
You can't judge. You can't judge.
Hiki mtu.
Okay.
Doreen anakunywa pombe simuelewi. Me guys, I can't judge niseme ni nani, ni Jennifer, niseme ni nani, like I can't judge. But by the end of the day ama at the end of the whatever, tutajua ni nani amechukua mtoto wake. But it's very painful as a parent, ni very painful sana. But guys, tuzidi kumwombea. Pia aombe msamaha daktari, tena angana la huruma atamsaidia kupata mtoto wake. Juu mtoto wako very innocent. Hapa nyinyi mtaniambia mtoto wako very innocent. So try to cooperate on this, tusaidie mtoto wake. So guys, I love you so much. Bye.